Yes, mambo vipi mtazamaji wa Stein TV? E bana, leo katika kipindi chetu cha Star Zone nimekuja kupiga story na muigizaji huyu bana, ni content creator lakini pia ni mchekeshaji hapa Bukoba Town. Mambo vipi brother?
Ai bwana, mambo poa kabisa.
E bana, kuna watu hawakujui kwa majina, hebu kwanza jitambulishe watu wakufahamu.
Mimi kwa majina watu wengi wananijua naitwa Lidansa Chris.
Lidansa Chris. Bana, wewe nimefuatilia sana vitu vyako unavyofanya. Bana, wewe ni noma sana. Ningependa kufahamu kwanza katika sanaa yetu ya uigizaji, wewe umeshika kategori gani? Yaani wewe uko kipengele gani ambacho unakishughulikia na unakifanya vizuri katika sanaa ya uigizaji?
Mimi kwa upande wangu tukija kwenye upande wa uigizaji, mimi hasa kitu ambacho huwa na mimi director anaponiweka mimi kokote na fit. Lakini watu wengi sana wananifahamu katika kutengeneza content ambazo watu wengi wanazifahamu content sana. Natengeneza content short comedy zile fupi zile zinakuwa sekunde ambazo nafanya kwa design na style ya kwamba siongei neno lolote, lakini nahakikisha ule ujumbe ninaufikisha kwa mtazamaji, kwa shabiki anayenifuatilia. Kwa hiyo ukija kwenye upande hata wa kuigiza movie vile vile, yani mimi na fit director anapo akinipanga niwe kichaa nitacheza kama kichaa, akinipanga niwe kijana labda na nanili ni mtu wa kutongoza tongoza nitafanya. Unajua yani ni ile script ambayo director anakuwa amekupangia ufanye. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Ukija kwenye upande wa movie pia nafanya. Mimi nafanya movie, nafanya short clip na nina series pia nimeshafanya ambazo nimezifanyia kwenye mazingira ya huku Bukoba Kagera. Ya kwanza ambayo nilifanya inaitwa Ndele. Alafu ya pili ambayo pia watu wanaifahamu sana pia inaitwa Tamaa ambayo inapatikana katika YouTube channel yangu ya Lidansa. Kwa hiyo naweza kufanya movie, naweza kufanya series, naweza kufanya comedy, short comedy, naweza kufanya short film, yani mimi pote na fit yani. Kwa hiyo ni ile tu kwamba mimi nacheza naangalia na biashara yangu inataka nini, ndo kitu nafanya.
Okay, Lidansa. Niliona kuna siku moja kama ulikuwa umeposti nyimbo hivi, wewe ni msanii unaimba?
Ile kitu ni kitu ambayo nimewahi kufanya kama miaka mitatu minne iliyopita. Umeona, nimewahi kufanya, nimewahi kuimba. Lakini pia ukija kuangalia kwa muda huu nimetoa nyimbo pia. Kuna nyimbo ambayo nimemshirikisha kijana mwenzangu, mpambanaji mwenzangu, msanii mwenzangu anaitwa Ness Music. Tumefanya bonge moja la ngoma, yani ni noma sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo tukiacha mbali na kuigiza, ina maana wewe pia unafanya mziki, ina maana wewe ni mwimbaji pia. Tukiacha swala zima la kuigiza, tukiacha swala zima la kutengeneza content nini, lakini wewe pia ni mwimbaji.
naimba hivyo. Kwa hiyo yani ni kwamba ni wakati umefika, nimetoa nyimbo kwa hiyo ni kila kitu na muda. Huu ndo muda wa mimi kutoa nyimbo, na nimepanga mwaka huu nitoe nyimbo mbili na movie moja mwaka huu, ambayo nyimbo moja tayari nimeshaitoa ambayo ni collab mimi na Ness Music, alafu pia nyingine hiyo ni surprise ambayo watu wanatakiwa wakae karibu yangu wanifuatilie, watajua ni kitu gani ambacho nitawaletea.
Okay. Tukiongelea upande sasa wa nyimbo, mpaka sasa wewe una nyimbo ngapi ambazo umezifanya?
Nyimbo ambazo nimezifanya zipo ni nyingi, lakini nimeshatoa moja kwa mwaka huu. Lakini ukiangalia list ya nyimbo tuseme wakiniuliza, yani kwa mfano ukiniuliza kwamba mimi na nyimbo ngapi nimefanya, mimi na nyimbo mbili. Nyimbo moja nimefanya miaka mitatu minne iliyopita, nyingine ndo nimefanya mwaka huu na ambayo nimeshatoa, lakini ambazo nipo nazo store ni nyingi sana.
Lidansa, hebu niambie kwanza kwenye movie sasa, kwenye upande wa movie na kwenye hasa kwenye upande wa movie una movie ngapi sasa hivi mpaka?
Ukija kwenye movie nina movie nyingi sana. Movie ninazo nyingi na ambazo nimetoa pia ni nyingi pia, umeona, lakini ambazo movie nilizotoa ni chache na ambazo zile ambazo nimeshafanya na sijatoa ni nyingi. Yani sijatoa movie nyingi ambazo nilizonazo store ni nyingi sana, tofauti na zile ambazo nimeshapost. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho mimi nataka kuambia watu ni kwamba wategemee vitu vikali, yani kutoka kwangu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda vitu vizuri, na timu ambayo nafanya nao kazi pia wanajua kabisa Lee ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo mashabiki wanaotufuatilia, wanaonifuatilia, wanaomfuatilia Lidansa Chris wanatakiwa wakae kwa kutulia, kwamba wajue kwamba Lee ni mtu ambaye Ni noma, yani atakuja na vitu vikali ambavyo sitowaangusha, yani nitahakikisha nawafurahisha na nitahakikisha niwe makini sana nifanye vitu vizuri, kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye huwa nasoma comments pia za watu na nasikiliza sana ushauri wa watu. Sifanyi vitu kwamba unajua kuna ile kwamba mtu umefanya kitu kimefanya vizuri unaanza ile mimi ni noma, mimi sio nini, unajua mimi kuvimba. Mimi sio mtu wa hivyo, wa ambao baadhi ya watu ambao wameshafanya kazi na mimi wanajua kabisa kwamba mimi sio mtu wa design hiyo. Kwa hiyo the time unavyokuja unataka tufanye kazi, tunafanya kazi, naangalia je, kazi tunayofanya je tutafanya kitu kizuri, kwa sababu mimi nataka kitu kizuri. Hatuwezi kufikisha kitu kwa watu ambacho ni kibaya pia. Kwa vitu kama hivyo.
Hizo movie kwanza ambazo unazifanya, labda niulize, director anatokea hapa Bukoba au huwa unafanya nje ya madirector hapa nyumbani?
Ukiangalia wakati naanza hizi kazi nimefanya na madirekta wengi wengi wa tofauti tofauti. Madirekta wengi ambao nimefanya nao movie ambao nimeanza nao kufanya nao. Kwanza kabisa director aliyekuwa ananishoot mimi alikuwa ni ndugu yangu kabisa, yani ndugu yangu, nikwambia ndugu yangu, ndugu yangu kweli. Yani ndugu kabisa alikuwa mdogo wangu na alikuwa ameanza kunishoot wakati mimi naanza hii game.
Kabisa. Kwa moja mama moja.
Umeona? Nimefanya sana madirekta wa Dar es Salaam wengi sana nimefanya nao kazi, lakini pia hapa hapa nyumbani nimefanya na director Sile Kraski ndo ananishoot sana movie zangu, na yeye ndo ana baadhi ya movie ambazo pia hatujazitoa na tunategemea kuzitoa pia kwa sababu ya ratiba. Nishasema nitatoa movie moja mwaka huu kwa sababu najua ni noma sana, siwezi kutoa movie mbili kwa sababu najua ile moja tu inawatosha watu kwamba kuenjoy mwaka mzima.
Okay. Kwa upande sasa wa nyimbo, nyimbo zile waga unafanyia wapi? Hapa hapa nyumbani au labda waga unaenda nje ya mkoa?
Nyimbo nyingi nimefanyia nyumbani, lakini pia kuna ambazo pia nimefanyia nje ya mkoa. Lakini nyimbo ambayo nategemea kuitoa tena nimefanyia hapa hapa nyumbani, chini ya producer Ness Vibe. Kwa hiyo watu wategemee kitu kikali. Yani mimi huwa na wish nitoe kazi watu waisikie, lakini pia huwa nasema kila kitu na wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Una lipi labda la kuambia watazamaji ambao wanakufuatilia kupitia Stein TV kwenye kipindi chetu cha Star Zone? Una kipi cha kuambia labda mashabiki zako ambao wanakufuatilia kupitia kipindi chetu cha Star Zone hapa Stein TV?
Kitu ambacho naweza kuambia mashabiki zangu na mashabiki wa Stein TV ni kwamba waendelee kunifuatilia kwa ukaribu. Kama hawajasubscribe YouTube channel yangu, mimi YouTube natumia Lidansa Chris, waende wakasubscribe YouTube channel yangu. Mimi social network zangu zote, Instagram, Twitter, sui Facebook, sui wapi, yani anywhere mimi nipo, TikTok, sui wapi, mimi natumia jina moja tu ni Lidansa Chris. Wanifuatilie, waendelee kufuatilia update zangu na posti zangu. Kuna kazi nategemea, nadhani next mwezi unaofuata, nadhani next month ndo naachia ngoma nyingine. Najua itakuwa ni noma sana, watu wajiandae kufurahia, watu wajiandae kuvua mashati, watu wajiandae kuvibe, yani hivyo yani.
Bana, ulikuwa na mimi hapa Chosen, na nyuma ya kamera ni Mami D1 Mariam. Bana, tulikuwa naye Lidansa. Usiache kutufuatilia kupitia Stein TV _TZ. Ciao.